He, kwa hiyo Mpemba ana mtu mwingine tena na ujauzito wake? Ndiyo dada, kwa sababu aliyekuwa anazungumza hapa ni wa kike. Analalamika huyo kwamba kafukuzwa na mme wake, mme wake hataki kumwona nyumbani kwa sababu ana ujauzito wa Mpemba. He, mbona pambe rafiki yangu, hajataja jina, hujasikia jina labda. Dada, mi nilikuwa nasikia tu Mariam, Mariam, sijui ndo anaitwa Mariam. Mariam Kiuno. Vipi Mwahija dadangu, mbona unashangaa sana? Huyo Mariamu unamjua? Ndiyo Mwantumu, yani huyo Mariamu ndio yule shogangu ambaye siku ile nilikwambia naenda kwake. Alafu kibaya zaidi sasa, huyo Mariamu ndio mume wake wa huyu Moses. Mungu wangu, kwa hiyo mlichokifanya nyie ni kubadilishana tu. Wewe umeenda kwa Moses, alafu Mpemba akaenda kwa Mariamu, si ndio? Yaani wewe acha tu shogangu, yaani hapa tayari nishaanza kuchanganyikiwa upya, sijui itakuwaje. Usijali Mwahija, hayo yote yataisha tu, ila na nyie jamani mnizidi. Yaani unatoka hadi na bwana wa shoga yako jamani. Yaani mimi hapa saizi kichwa kimechanganikiwa kwa sababu kipindi kila sisi tulichachamaa, mimi nimechachamaa, Mpemba naye anachachamaa, kila mtu anafanya tu anachokitaka humu ndani, ndo matokeo yake haya. Yaani mimi mwenyewe hadi nimeshaanza kuchanganikiwa pia. Yaani hapa naombea tu isije mimba nyingine, maana ikija nyingine mimi naweza nikaondoka hapa nimepachoka tayari. Jamani, itakuwa ni nyumba gani hii mimba mtaa mzima? Ka usifanye hivyo Mwantumu jamani, tulie hapa nyumbani, tusamehe, msamehe Mpemba na pia nisamehe na mimi. Yule alikuwa ni shetani tu kipindi kile. Sawa, ila mimi maji yakizidi unga, yaani kwa kweli naondoka. Angalau nimepata hela ya kuanzia maisha. Hapa tu nikatafute chumba changu kizuri chenye umeme, kila kitu, maji, nipumzike, nianze maisha yangu mapya. Hivi lakini Mwahija akijua kama mimi nina ujauzito wa Mpemba, hivi itakuwaje? Ah, potelea mbali bwana, itajulikana huko mbele ya safari. Lakini mume wangu, kwa nini unanitesa sana mimi jamani? Yaani wewe kweli wa kukaa sokoni wiki 3 unasahau nyumbani kama una mke kweli? Mimi naishi peke yangu hapa kama sijaolewa.
Sasa wewe ulikuwa unataka mimi nikae hapa nyumbani tuwe tunaangaliana tu, hela ya kula tunatoa wapi?
Sikiliza we Mandevu, najua unapambana kwa sababu ya familia, tupate chakula tule, ila sio wiki 3 nzima unapotea pote, hata kurudi nyumbani. Nguo zenyewe hizo toka utoke nazo hapa nyumbani hujabadilisha, yaani ndo hizo hizo tu, hutaki kurudi nyumbani wewe, sijui huko ulifungiwa na wanawake.
Sikiliza wewe mwanamke mwenye upara kama papai lililoiva. Kama maisha hapa umeyachoka, umechoka, hutaki kukaa peke yako, basi ondoka, nenda kwenu, kwa sababu hapa hujapigiwa misumari wewe kwamba huwezi kutoka.
Sikiliza we baba mwenye mindevu kama stili waya, najua umenichoka na hutaki kuniona tena na kakaa hapa kwako. Sasa sikiliza, nipe talaka yangu niende kwetu. Usinitolee macho, nikwambia nipe talaka yangu mi niondoke. Au wewe ulikuwa unajua kwamba mi nikirudi kwetu kuna maisha ya fedheha, kwamba naenda kuteseka kule? Maisha mazuri tu zaidi ya hapa. Kwanza hapa nateseka sana, itabidi tu niondoke niende zangu nyumbani.
Hapana mke wangu, mi siwezi kukupa talaka na wewe hapa huwezi kuondoka bana. Hapana, mi nilikuwa nakutania tu bana. Mi nimerudi nyumbani mke wangu, usijali.
Mandevu, usitake kunichezesha ubongo. Mimi ni mwanamke na ninajiamini, nina msimamo. Nikitaka langu nimetaka tu. Nimekwambia nipe talaka yangu niondoke.
Hapana, mi talaka sitoi.
Nataka talaka yangu Mandevu, bora niende nikalee tu ujauzito wangu huu nyumbani.
Una ujauzito? Umeupataje? Ni wa nani huo? Mbona unanichanganya tena akili?
Sasa we Mandevu, usiyekuwa na kizazi, tasa, mwenye mbegu ambazo hazina nguvu, unahisi na mimi ningekubali kuishi tu miaka yote bila mtoto?
Jesus Christ, hivi mke wangu, una akili kweli wewe? Na unajaribu kunambia nini hicho? Au si matusi hayo unanitukana mimi?
Hivi we Mandevu, hayo ni matusi au nakwambia ukweli? Hivi kuna mwanamke ambaye anakubali kuishi miaka yote bila mtoto? Bila mtoto alafu ana kizazi kila kitu. Mimi nimekaa hapa, nimeolewa mwaka wa 5 huu, sina mtoto wala sijawahi kupata kichefuchefu hata siku moja.
Eh, yeni da, nishakuwa bored tayari. Sasa hiyo mimba ni ya nani sasa?
Kuwa mpole, nitakwambia muda wowote ule. Ngoja hasira zangu zipungue kwanza, umenikera.
Sasa Mariamu yuko wapi? Alifika pale kwa Mpemba kweli?
Lakini Mpemba mbona kama anaonekana anafahamu kitu kuhusu Mariamu? Atakuwa alifika pale kabla ya sisi. Mpemba anajua kwa sababu alivyoambiwa kwamba mimi ni bwana yake na Mariamu alistuka sana. Sasa alikuwa anafoka kipi? Anakasirika kipi wakati wote tumepigana matukio? Yeye kampa mimba mke wangu na mimi nimempa mimba mke wake. Sasa kosa liko wapi hapo? Anyway, ngoja tuone itakuwaje.
Mume wangu, unajua mi maisha ya hapa tayari nahisi kama yananishinda. Nitaondoka hapa.
Kulikoni tena mke wangu? Twala twalala. Wataka kuondoka wenda wapi?
Sikiliza we Mpemba, mi sizungumzii maisha ya kula na kulala. Nazungumzia maisha ya hii nyumba. Itakuwaje? Mbona kila siku zinakuja mimba mpya? Wanakuja wanawake wapya. Hivi unajua baadaye itakuwaje? Hapa sikutakuwa na vurugu hapa nyumbani.
Mke wangu Mwantumu, kipenzi changu, we ndo mke wangu wa pekee uliobaki. Mbona wataka kunikimbia tena? Hizi changamoto mie sikuzitaka, zimekuja tu ghafla. Na wewe mwenyewe uliapa kwamba hutaniacha, hutaniacha, tutapambana wote na hizi changamoto. Mbona wataka kunikimbia tena?
Yaani tatizo unanichanganya Mpemba, unanichanganya hapo hapo kwenye hizo mimba. Mimba gani kila siku zinakuja mpya jamani? Yaani mimi nachoka sasa, nataka niende zangu nyumbani tu nikatulie kwa amani, kwa sababu nikizidi kukaa hapa nitashuhudia mambo mengi ya ajabu.
Mwantumu mke wangu, subra huvuta heri. Wewe nivumilie tu, hizi changamoto zinapita, tutakuja kuishi vizuri. Na wewe ndo mke wangu wa pekee mie. Ukiondoka wewe hapa mie nitabaki na nani? Huyu Mwahija amezeheka.
Yaani unajua nini Mpemba? Yaani kichwani mimi naona saizi nazidi kuchanganikiwa. Naona kabisa kuna mavidudu yanatembea, yanaenda kushoto, yanaenda kulia. Kwa sababu haya mambo makubwa mimi sijawahi kuyashuhudia. Ndo mara yangu ya kwanza. Yaani kwa hiyo nachanganikiwa kichwani.
Wala usichanganikiwe Mwantumu. We tulia, tuliza bori. Maisha yatakuwa safi tu, mimi nakuahidi. Baadaye wewe utakuja kuenjoy vizuri maisha, wala hakuna shaka. Na hao watoto wa pembeni mimi nitawameneji tu vizuri, wala hakuna shida. Hakuna mtu atakayekuja kuleta ugomvi hapa.
Yaani wewe, yani sijui tu nikwambieje.
Mwantumu, usijari. Kwanza mimba si ndo ile ile tu moja ya yule Mmakonde.
Mimba moja wapi we Mpemba? Wakati mchana alikuja huyo dada hapo Mariamu, hapo sebleni mlikuwa mnaongea. Nimeyasikia yote ambayo mlikuwa mnaongea. Au unajua mimi nilikuwa sisikii? Nimesikia. Usinitolee macho yako hayo makubwa kama nyanya chungu. Nimekwambia nimesikia yote ambayo mlikuwa mnaongea hapo na huyo Mariam Kiuno.
Basi mke wangu nisamehe, hiyo itakuwa ya mwisho.
Ya mwisho wapi? Kesho yenyewe sijui kama itapita salama. Sijui kama itaisha siku bila kuja mwanamke hapa na ujauzito mwingine.
Mwantumu.
Sasa kwani ni uongo? Kesho situpo? Siku nzima ikipita ya kesho bila kuja mwanamke hapa na ujauzito, nimekaa pale niite mbwa.
Mwantumu, nisamehe sana mke wangu. Naomba unisamehe sana. Kwa kweli maneno ulionambia yameniuma. Sidhani kama nitarudia tena huu mchezo. Pia usimwambie Mwahija kuhusu mimba ya huyu Mariamu aliyekuja hapa mchana.
Yaani mimi Mwantumu cha umbea niache kumwambia kweli Mwahija kuhusu ule ujinga wako uliokuja mchana? Nishamwambia. Tena nimemwambia amekuja mdada hapa anaitwa Mariam, Mariam Kiuno, na yeye kanambia huyo ni shoga yake. Mariam Kiuno huyo ni shoga yake, na pia nahisi mmebadilishana, maana yeye amemleta Moses pale ambaye ni mume wake wa huyo Mariam, na wewe kumbe ulishawahi kumpa mimba Mariam ambaye ni mke wake wa huyo Moses. Kwa hiyo mmebadilishana.
Kwa hiyo Mwahija kishajua kwamba mie nimempa mimba Mariam.
Habari ndio hiyo.